Mtazamaji wa Ayo TV, tuko na mtu ambaye huenda alikuwa haonekani sana mbele, lakini alikuwa anahusika sana kwenye production ya kipindi cha Jahazi kuanzia mwanzo. Yeye ndio alikuwa anajua kwamba Gardner ataenda kuongea nini, Kibonde ataenda kuongea nini, lakini George Bantu anaenda kuongea nini kwenye kipindi. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Watanzania wakufahamu kwa majina gani?
Abdi Chembea.
Abdi, taarifa za kuondokewa na marehemu kwanza ulizipataje na mara ya mwisho ulikuwa unawasiliana naye ilikuwaje?
Kwanza mimi mara nyingi hata nikifanya show sometimes Kibonde wanajua ni mtu wa masiara. Kwa hiyo anaweza akaja akaumwa tu na mguu labda, kaenda kumtafutia dawa akatumia. Hata hivi sometime akaenda South Africa, kwa hiyo mimi inabidi nimwandalie show mapema akafanye show ili iweze kutumwa huku ije. Kwa hiyo imekuwa ni yani ni kawaida kwamba hata akiumwa kwenye grupu letu la Jahazi, yani ni rahisi kwamba yeye kueleza kwamba mimi naumwa. Lakini tumeenda Bukoba kumzika boss, tumerudi ile. Mimi jana nikasikia bana Kibonde ameshindwa kurudi, maana sisi tulienda na basi unajua. So jana mimi saa usiku nikabidi niandike kwenye group, bro Gardner vipi? Mbona mzee nampigia simu nimwambie, maana wao mimi mara nyingi wanaongea na Kibonde pamoja na kapteni, lakini mara nyingi kwa sababu wao si lazima walinki na mimi. Kwa hiyo mzee vipi anaendeleaje? Sasa Gardner jana hakunijibu. Mpaka leo asubuhi ndo niko naamka hivi naingia kwenye group nasikia Kibonde amekufa. Kwa hiyo so, ni kitu ambacho ni ngumu mimi hapa kuamini, unajua, kwa sababu maisha ya Kibonde ya George pamoja na kapteni, kwanza unajua wale ni watu wazima unajua. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na watu ambao kwanza washakuwa na maisha. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba wao wananielekeza mimi cha kufanya. Yaani wao wote wanaamini kwamba sisi tunamtafutia maisha Abdul. Kwa hiyo yani lazima inauma kwa sababu Kibonde mimi ndo kanileta Clouds. Mimi sijaja Clouds kwa sababu eti sijui nimeenda kwa HR ama nani. Mimi nimeenda kwa sababu ya Ephraim. Kwa Ephraim ndo amenipokea mimi Clouds. Mimi ndo amemwambia Gardner huyu mdogo wetu, Gardner ndo kanipokea. Kwa hiyo yani ukiangalia asilimia kubwa ni wao, Kibonde mimi ndo kama baba yangu mjini. Kwa hiyo yani ndo hivyo yani.
Pole sana bro.
Asante.
Na kuna lolote ambalo la tofauti mliwahi kuzungumza au kuwa na plani kwenye show na nini, au kuna namna yoyote nzuri ambayo huwezi kuifananisha kwa kumuona Kibonde labda na watangazaji wengine?
Kibonde kwanza tunazungumzia show za jioni, unajua zile ni talk show. Kwa hiyo all of all ni kwamba Ephraim yeye kama Ephraim, yeye anachofanya ni kwamba Ephraim anapenda mimi nifanye kitu kizuri. Kwanza kabisa si tunaahidi, si kila siku tunataka kufanya show hiyo kubwa Clouds. Kila siku nataka show hiyo kubwa. Mimi binafsi kama producer, wao kwanza mi wananipenda, yani producer wao lakini wananipenda. Kwa hiyo always wanataka Abdul afanye kitu kizuri, Abdul awe na maisha mazuri. Mimi siishi na kwa tabu, kwa sababu naishi na watu ambao tayari wana maisha. Kwa hiyo yani wao wenyewe wanaamini kabisa kwamba sisi tukifanya kitu kizuri ndio maisha yetu, na maisha ya Clouds hata mabosi wanataka wafanya kazi wawe vizuri. Kwa hiyo yeye always anaamini kwamba Abdul, tunataka tufanye Jahazi wa hivyo. Ameniachia Jahazi, yani mimi sipangiwi na Kibonde, sipangiwi na Gardner. Wao wanaamini Abdul ataandaa show, nitakuja nitakuta script nitafanya. Uwezo wa Kibonde kwa Tanzania hii. Mimi huwa kila siku naambia wafanyakazi wenzangu wote Clouds, nje ya Jahazi siwezi kufanya show kokote. Nje ya Kibonde na Gardner na George hakuna. Sisi media zetu za Tanzania kupata watu wakakufanyia kama walezi ni kitu kigumu. Hao wanaishi na mimi kama mtoto wao, unaelewa? Kwa hiyo mimi ni mtoto wao, yani mimi. Kwa hiyo kuondoka kwa Kibonde, mtu amenileta mjini, so ni kitu kigumu mimi, ni ngumu, ni ngumu niache, ni ngumu sana.
Sawa bro, pole sana, nikuache ukapumzike. Pole sana lakini.
Hamna noma. Poa.